Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza na kutujalia kuwa na majadiliano mazuri ya afya yanayozidi kuboresha na kudumisha mshikamano uliopo kati ya nchi zetu za Tanzania na Uganda. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yote hayo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote ambao mmeshiriki katika hii B2B ya wafanyabiashara. Niwashukuruni sana wafanyabiashara kwa engagement yenu na attentiveness mlioionyesha na userious mliouonyesha na shauku ambayo mmeonyesha ya kutaka kuona mabadiliko yakitokea upande wa serikali katika kuwatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara baina yenu. Nawapongeza sana kwa hiyo seriousness ambayo mmeonyesha mbele yetu. Ndugu zangu wafanyabiashara, mengi tumezungumza jana na leo, na viongozi wetu jana wametukumbusha kwamba rekodi na statistics zinatuonyesha kwamba sisi ni wazuri wa kukaa kuongea kwenye makongamano, lakini vitendo kidogo. Sasa leo hii na mimi naomba niwe mfano wa namna tulivyokubaliana kubadilika, kwamba tuongee kidogo tutende zaidi, na hilo ndio azimio tunalotoka nalo hapa. Message hii iende kwa watendaji wenzangu upande wa serikali kwamba tuzungumze kidogo tutende zaidi, kwa sababu kama ni vitu vya kufanyia kazi tayari vinajulikana. Tuna blueprint ina mambo rukuki juu ya nini kifanyike kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara, kuvutia uwekezaji Tanzania, kushirikiana na wenzetu upande wa Uganda na ndani ya Jumuiya Afrika Mashariki. Yote yamo kwenye utekelezaji wa blueprint. Na serikali tuko katika hatua nzuri ya kuanza kutekeleza yaliyomo kwenye blueprint. Na ndugu zetu, our brothers and sisters from Uganda, the challenges which you pointed out. Here in Tanzania, we have a strategic document for addressing the bottlenecks which face the business community in the country. And for those who are looking to invest in Tanzania, we have a document called the Blueprint. It's an action plan for addressing the challenges which face the private sector in the country. They are the challenges which the investors have been complaining about, but we have started acting upon on those challenges by making sure we, for those items which have to do with tax and non-tax receipts, which are detrimental to doing business, we have started to remove them in the laws, in the tax administration laws. 54 tax and non-tax items have been removed in the fiscal year of the government 2019-2020. We are going to share with you a list of those tax items so that you can go back to Uganda knowing that in Tanzania you are brothers and sisters. When we talk of making sure we have a friendly business environment to do business together, we mean business. Sasa ndugu zangu, kama nilivyoeleza, tumezungumza mengi, sasa tukayafanyie kazi. Nimesimama mbele yenu kusisitiza hilo kwa upande wa sekta binafsi kushirikiana, na nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Ndumbaro, kwa kweli ametoa nasaha nzuri sana, na mimi ombi langu kwenu mzichukue tukazifanyie kazi katika muktadha mzima wa kuongea machache na kutenda zaidi. Nimekuja kutoa shukrani kama waziri wa viwanda na biashara ambaye nilisimamia maandalizi ya kongamano hili, lakini mazuri yote ambayo mmeyaona yametokea si kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu ya timu ambayo nilikuwa naiongoza. Kwa hiyo Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi wetu, waheshimiwa marais wetu kwa miongozo na maelekezo waliotupa tukaandaa kongamano hili la kwanza kati ya Tanzania na Uganda. Kwa hiyo nawashukuru sana waheshimiwa marais wetu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa vision na dira na maelekezo ambayo yametupa yakaweza kufanikisha kongamano hili la kwanza. Lakini pia ni shukuru sana counterpart wangu Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara kutoka Uganda. Ilikuwa tuwe naye hapa, lakini kuna majukumu mengine ambayo ameelekezwa na viongozi wetu wa nchi kwenda kwenye uzinduzi. Hivi tunavyozungumza ana tukio lingine ambalo yeye anazindua, kwa hiyo ninamwakilisha hapa kama waziri wa viwanda na biashara mwenzangu katika kuhitimisha kongamano letu ambalo kwa kweli naendelea kuwashukuru sana upande wa waheshimiwa mabalozi wetu, Mheshimiwa Dr. Aziz Mlima, balozi wa Tanzania nchini Uganda, na counterpart wake Mheshimiwa Kabonero, balozi wa Uganda nchini Tanzania, kwa ushirikiano waliotupa katika maandalizi ya kongamano hili. Tunawashukuruni sana waheshimiwa mabalozi wetu. Pili, nitumie nafasi hii kushukuru sana Secretariat inayoongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini kipekee nimshukuru sana mratibu wa kamati ya maandalizi Gubu huko hapa, pamoja na kamati wenye viti wa kamati zote ambazo chini ya uongozi wa Katibu Mkuu mmefanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha mnashirikiana na wenzetu upande wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kuratibu jambo zima la kongamano la kwanza kati ya Tanzania na ndugu zetu wa Uganda. Tunawashukuru sana Secretariat. Lakini kipekee nishukuru private organizations zetu. Nianze na the private sector organization ya Uganda kwa ushirikiano ambao mmewapa counterpart wenu Tanzania Private Sector, Tanzania Private Sector, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, TCIA pamoja na CTI. Hizi zote ni umbrella organizations ambazo ni za private sector. Sasa wenzetu upande wa Tanzania tunawashukuru kwa namna mlivyoshirikiana na counterpart wenu upande wa Uganda katika kuhakikisha umbrella hizi zinashirikiana na serikali kuandaa kongamano hili. Simbeye pamoja na wenzako tatufikishia salamu kwa wenzenu upande wa Uganda kwa ushirikiano ambao wametupa katika kuandaa kongamano hili. Lakini ndugu zangu wafanyabiashara, nitumie mfano wa Dots Service Limited, ndugu yangu hapa, wakati ana share mafanikio ya kampuni yake, amezungumzia hata wale wafanyabiashara wakati ambao yeye kama mkubwa amewasaidia kuwanyanyua. Ningependa mfano huu uende pia kwenu. Mdogo msaidie mkubwa, mshike mkono ili wote kama Tanzania, wote kama Tanzania na Uganda tusaidiane ili tuweze kufanikiwa pamoja. Umeonyesha spiriti nzuri sana ya namna mkubwa ukitangulia ukajua soko lilivyo, ukajua changamoto zake, usisubiri umwangalie yule mdogo kwamba ngoja nione, ukifika pale najua utajikwaa, lakini ngoja nione. Hiyo ni roho mbaya. Wakubwa wasaidie wadogo. Ukishajua soko sehemu fulani, mwambie ndugu yangu, hili soko mimi siwezi kuimaliza peke yangu, wewe fanya hivi, fanya hivi, nitakuelekeza, ili wote kama nchi, wote kama Watanzania na Waganda, wote kama wana East Africa tuweze kutembea